Mikakati ya kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ulazima ya kusema kauli yao eti Rais Samia must go, kauli ambayo pia imekuwa ikipingwa vikali na wananchi wenye kujielewa ama pia jeshi la polisi ambalo limekuwa sambamba katika kujenga amani, lakini pia na upendo uendelee kudumu katika taifa, kwa sababu mambo kama haya ambayo yanazua taharuki katika sehemu husika huwa ni mambo ambayo pia wamekuwa wakiyakataa kwa asilimia kubwa kabisa. Ni mikakati ambayo chama Chadema inaiandaa dhahiri shahiri tena kwa tarehe 23 ambapo viongozi kuanzia mwenyekiti na makamu wake wameweza kuliwekea kidedea kwa yeyote ambaye atakuwa ni mwanachama basi na aungane katika jiji la Dar es Salaam kuelekea katika maandamano ambayo wanayaona ni maandamano ya uhuru, maandamano ya kutaka majibu ya ukweli na uhakika, ili mradi pia kile wanachokihitaji kiweze kufanikiwa. Sasa pia jeshi la polisi, lakini pia na wananchi ambao pia wamekuwa na itikadi za kuelewa kabisa nini hasara za kufanya maandamano, nini kabisa vile ambavyo vimekuwa vikitokea kabisa endapo kama kutakuwa na usongo wa kufanya maandamano, manake kuna akili ya kila binadamu amekuwa na akili yake. Kama unavyojua katika maandamano, msongamano pia watu, kuna watu ambao wanaweza wakafikia hatua hata ya kufanya vurugu katika sehemu husika kwa sababu tu ya maandamano yao. Sasa je, unahisi pale kuna amani ama kuna utayari wa upendo utakaotokea? Bali ni vurugu, lakini pia na taharuki kuendelea kufanyika katika sehemu husika. Na kama unavyojua jiji la Dar es Salaam limekuwa likisheheni mamilioni ya watu, ambapo bila shaka katika mambo kama hayo yanapotaka kutokea ni lazima tu vurugu ziweze kutokea. Hivyo imekuwa ni kauli ambayo bila shaka watu wengi inabidi waitathmini na inabidi waelewe. Cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.